JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
E bwana, mambo vipi? Ni Sare Baba Ujire hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe. Tunazidi kupasha taarifa ambazo ziko na simu yetu kinazidi kupitia JPS Online TV. Na mimi ni Sare Baba Ujire, unaweza kuniita kijana mwenye kiu chini ya maji. Na mbele ya JPS Online TV tunakuletea mtu muhimu sana ambaye si mwingine ni Spy Mkorofi. Unajua unafahamu kazi zake, unajua maunyama yake anavyofanyaga. Tunapiga naye story na sio story moja mbili tatu. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Na akiwa mazingira location hapa, tutakwenda kujua anafanyia ngoma gani video na hiyo timu inaitwa timu gani, tutajua vyote hapa hapa ndani ya JPS Online TV. Habari za size brother?
Salama.
Habari zinasemaje?
Tunamshukuru Mungu.
Ya, tunakuwa upo location hapa, unafanyia timu gani video na ni ngoma gani inaitwaje hiyo?
Ni msanii ambaye anaitwa M Melody. Ya, ni ngoma yake, nafikiri ngoma yake ya pili. Tulifanya ya kwanza na hapa ni ya pili. Ni msanii ambaye ndo bado anaanza, ambaye ni chipukizi, ambaye ana kipaji, na tunaomba sana support yenu ili tuweze kumsupport afike mbali. Yeah.
Na tupo kwenye setting ya ngapi hapa ambayo tuko hapa nayo hapa?
Hii ndo seti ya kwanza. Ndo bado tunaanza kabisa.
Okay.
Yeah.
Ya, na kabla hujaja kufanya ngoma na msanii kumfanyia video, ni kitu gani ambacho cha kwanza kuzingatia kabla mjaingia kwenye makubaliano mpaka mnaingia location? Tunakuja kuiona video hivi imeshakamilika kama hivi.
Cha kwanza nasikiza audio, naangalia kama inafaa mimi kuifanya, naangalia pia uwezo wa msanii. Alafu pia tukiafikiana kwenye makubaliano basi nafanya kazi.
Ndio.
Ndio.
Okay, tuseme kwa mfano nyimbo ikikuwa kwenye, kwa mfano msanii amekutumia nyimbo na ulikuwa na stress za mapenzi, ngoma hiyo imeendana kwenye idea au kwenye msongo wa mawazo ambao imekumbana wewe. Hivi kunakuwa kuna ujuzi ambao unakuwa unauwekea ndio inakuwa imekukata kabisa.
Unajua kazi ni tofauti na masuala ya stress. Unaweza kuwa na stress lakini kama wewe una talent na ukafanya kazi vizuri. Lakini pia unaweza kuwa na stress na ukafanya kazi vibaya. Kwa hiyo stress ina depend tu ni stress ipi ambayo inakusumbua. Lakini mimi hata niwe na stress ya kiasi gani waga nafanya kazi kama jinsi inavyotakiwa na ikaja kuwa kazi kubwa.
Alafu tuseme kwamba ilikuwa ni ngoma ambayo ina vibe, alafu unakuwa una vibe, unakuwa unaifanyia unyama mwingi na kuwekeza idea nyingi sana kwenye ile ngoma au vipi?
Kwanza mimi siwezi nikapanga siku ya kuingia kazini kama sina mood, aidha kama sina vibe. Ina maana kama sina vibe naweza nika cancel siku hiyo, tukapanga siku nyingine ambayo tena niko vizuri na nikafanya kazi kwa uhakika.
Ndio.
Yeah.
Okay, na mtu ambaye anataka awe role model wako, anataka kuiga wewe, inabidi azingatie nini na nini ili aje kukufikia wewe?
Awe mpambanaji tu basi. Mimi nilipambana sana. Nilikuwa napenda sana kazi yangu, nilijali na nikawa namshirikisha Mungu kwenye kila kitu, na kweli Mungu akanisaidia, nikapiga hatua mpaka hapa ambapo nimefikia. Kwa hiyo ni ajitume tu, awe mpambanaji tu kiufupi.
Okay, na neno kwa wale wasanii ambao labda wanakuwa wanahofia kufanya kazi na wewe, wakihofia kwamba dau yako ni kubwa sana, wanakuwa wanahofia kwamba unakuwa una bei ambayo inakuwa inawakimbiza kwa namna nyingine. Labda ungewaambia labda bei yako ni ya kawaida, ni kufuatana na maelewano, au labda umeshaweka dau ni ile ile, wala hakuna namna ya kujitetea.
Kazi waga ni makubaliano. Nafikiri siwezi nikasema kama ni waga nafanya kwa bei ambayo ni hii hapa, hapana. Kazi ni makubaliano tu. Anaweza akaja tukaelewana, tukielewana tunafanya kazi, tusipoelewana basi kila mtu anachukua hamsini zake. Kwa hiyo wasiniogope, waje kwanza tuongee, tukishindwana basi.
Yeah, okay, na kuna comment nyingi sana au baadhi ya maneno mtaani wakizungumza kwamba mnakuwa mnamtumia video vixen mmoja, wanakuwa wanauliza mbona kwa vile inapunguza utamu au tuseme inakuwa inapunguza muonekano fulani kwenye video, kwamba wameshamuona kwenye video fulani na wanamuona kwa hii tena wanaona, so wanakuwa kama vile wanakuwa wanashinda kwa vile wanaongea maneno mengi sana. Hivi inatokana na nini hiyo kitu kumchukua video vixen mmoja anafanya ngoma hata 4, inakuwa inatokana na nini kitu kama hicho?
Ina depend na mazingira yetu. Mazingira yetu bado tuko nyuma sana kwa masuala ya hizi kazi zetu. Mavixen ni wadogo, wasanii ni wengi. Kwa hiyo unajikuta kila msanii hapa ashawahi kushuti na kila vixen ambaye ashashuti na mwingine msanii. Kwa sababu unakuta mavixen hapa kwetu hawapiti 10. Hawapiti 10. Kwa hiyo unajikuta inakuwa inatuforce sisi kurudia wale wale kwa sababu mazingira yetu ndo yanaruhusu hivyo hivyo. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo tuko nayo katika mazingira yetu. Na ndio kwa maana unajikuta wengine wanakuwa wanafanya issue zao labda Wanachukua mavixen labda wa Makere, wa Kasulu, aidha wanatafuta mwanamke ambaye hajawahi kufanya kazi, wanamshawishi, wanampanga ili anakuja kufanya kazi kwa sababu ya kutaka kuleta utofauti kwenye video. Kwa sababu pia unajua mwanamke pia waga anavutia video. Aidha tuseme analeta ladha fulani kwenye video. Lakini kama huwa ashazoeleka hata ndio wale wale tu wanawake au kina badilisha, unakuta kinakuwa kama inaonekana video ni ya kawaida sana. Yeah.
Yeah, okay, poa. Nazungumza kwa mfano. Kwa mfano ingekuwa ni dada yako wewe anakuja kuomba ushauri kuhusiana na kazi ya video vixen, ni kitu gani ambacho ungemshauri?
Dadangu siwezi nikamshauri au video vixen kwa sababu mimi naweza nikamhuduma mahitaji yake.
Kwa nini hauwezi kumshauri awe video vixen wakati kazi unaichukulia kama kazi yako ambayo inakufanya wewe tumekuja kwa sababu ya hiyo kazi, Spy anaonekana Spy hapo, au tuseme jini inaenda kwa sababu ya hiyo kazi. Kwa nini usimshauri awe video vixen?
Yeah, unajua kuwa video vixen inaweza kuwa msanii inadepend mtu anafanya kitu kwa sababu gani. Huenda ni kitu ambacho amekipenda, aidha ni ugumu wa maisha. Sawa, lakini kama dada yangu mimi, sawa, labda inaweza kuwa ni kipaji chake, siwezi nikamkataza, lakini kama ni kwa sababu ya mahitaji mbalimbali, mimi naweza nikayamudu mahitaji yake, nikamwambia akae nyumbani tu.
Yeah, okay, poa, safi sana. Pia katika zile ngoma ambazo unakuwa unazifanyia unyama sana, unawekeza muda mwingi sana kutengeneza idea. Hebu tuambie, na mpaka inafikia mtu anasema kwamba mbona ngoma ameitendea haki sana, lakini ile ambayo nimefanya naye kama vile hajafanya unyama sana, inakuwa inatokana na nini zaidi sana? Unakuta ngoma imekaa kimjini mjini, pia na wewe umeitia location vile vile kabisa, imekaa vile vile, inakuwa inatokana na nini zaidi sana?
Budget. Budget ndio kila kitu. Unakuta kuna ngoma nyingi tu hapa tunazifanya zinakuwa ni kali sana kutokana na budget. Unaweza ukamwomba msanii toa 400,000, 500,000, akatoa 100,000. Kwa hiyo utamfanyia video kutokana na uwezo wake. Mimi sitokununulia vitu vya 200,000 na katu nipa 100,000. Kwa hiyo in short ni budget. Uwezo ukanipa 500,000 afu nikakufanyia video ya 100,000, nitakuwa mimi ni mwizi na sipendi kazi yangu. Kwa hiyo hata mimi tena ndo nitajichafulia jina, pia mimi ndo nitachekwa. Kwa hiyo kitu kuwa kizuri wake kina depend na gharama. Yeah.
Yeah, okay, poa, safi sana. Pia niweza kuona kazi yako ya Vibration Music uliweza kufanyia mazingira hapa hapa kambini, pia uliweza kufanya vizuri sana. Kwa hiyo ulitaka kumaanisha kwamba au kuwaonesha watu wa madirector wengine kumbe hapa kambini kuna location ambazo inabidi tufanyie hapa hapa. Ndio kitu ambacho ulikuwa na kitarget au ilikaje, budget imebana au vipi?
Mimi napenda kwanza kuambia watu waweza wasanii kwamba hapa hapa sisi tunaweza. Masuala ya sijui twende Mwanza, twende Kigoma, twende Dar es Salaam, hapana. Unajua sisi tunatumia akili nyingi sana kubuni vitu ili tuwe kama mjini na kweli tunafanikisha. Lakini kule inakuwa labda kwenye lami tu siku tukae, labda hapa kwenye hoteli nzuri tukae. Inakuwa mtu hautumii sana akili kubwa kwenye kufikiria vitu. Lakini kama tunafanyia hapa inakuwa inatupa tunakuwa tunazidi kuwa na creativity kubwa kwa sababu unawaza, unaumiza kichwa. Ili nifiche mazingira ya matofali na vingine, naweza nikafanya kitu gani? Nikafanya ubunifu gani? Kwa hiyo hicho hapo ndio kinakuwa kinasaidia mtu naonekana wewe ni creativity.
Yeah, okay, poa, safi sana. Pia tunazungumza kwenye mambo ya kimitandao ya kijamii huko mjini YouTube, sakata ambalo linaendelea wewe na Tolo pale. Najua mlishirikiana baadhi ya kazi mkafanya vizuri na kazi zikawa ni kubwa zaidi sana. Hebu tuambie, aliyeanza ushindani alikuwa ni wewe au labda kuna watu ambao wanawashindanisha?
Mimi sinaga ushindani na mtu. Ndio cha kwanza. Na mimi sijawahi kufanya kazi kushirikiana na director yoyote ule, tofauti na mtu wa crew yangu. Ya, na ushindani mashabiki ndio wanafanyaga ushindani na waga wanashindana wao kwa wao. Mimi ni wa Spy, mimi ni wa Tolo, wanakuwa wanashindana wao kwa wao. Wanalinganishana kazi zetu basi. Lakini mimi sinaga ushindani na mtu.
Na labda mtu ambaye akitaka kufanya ushindani na wewe director mwenzako, labda atakuwa labda anajishindanisha peke yake, labda wewe hutokubali kutoa ushindani.
Mimi waga sipendi masuala ya kwanza ya ugomvi, aidha sijui kubatobato na watu, hasa sana mitandaoni. Na mimi nina talent kubwa. Nina talent kubwa katika mazingira yetu. Na sioni kama kuna ambaye anaweza akaja akajiletea ushindani na mimi, anaweza kujilinganisha na mimi. Ndio kwa maana nasema hakuna ambaye anaweza akajilinganisha na mimi. Labda kwa watu ambao niko nafanya nao kazi, ambao ndio wanafunzi wangu ambao wananizunguka na crew yangu mimi. Ndio sasa nikatoa labda huyu anaweza akashindanishwa na mtu fulani, hapana mimi. Yeah.
Okay, pia tuliweza kumuona mwana Tolo pale aliweza kuelekea mjini pale Dar kwenda kuongezea mambo yake ya mambo ya director, mambo ya shooting. Tuliweza kumuona alikuwa na Forex yule ambaye anahusika kwenye ngoma za wasanii wakubwa nini kama hivyo. Hebu tuambie labda kuna kitu ambacho ulikihisi labda mwana anataka kuja kufanya mapinduzi nini, kuja kujionyesha labda yeye ni bora zaidi sana.
Unajua kupiga picha ni kawaida. Hata mimi naweza nikaenda sehemu nikapiga picha na wasanii wakubwa na kwa hakuna kitu chochote. Kwa hiyo unajua kitu kikubwa tu ni kazi tu, ziongee. Kazi tu. Sisi tunafanya vizuri, tunatengeneza hit song, tunatoa video kali.
Na ndo ambacho mashabiki wanapenda hicho. Hawapendi picha picha zile za tunapiga picha na huyu na huyu, hapana. Kwa hiyo ambacho mimi nitashauri ndugu zangu pia madirector wenzangu, tufocus kwenye kazi. Tuache masuala ya kuongea sana alafu vitendo havipo. Tufanye kazi basi ili tuweze kukuza sanaa ya kwetu.
Yeah, okay, kwa pili niweze kukutana naye pale akaniambia kwamba yeye ni mtu ambaye ameenda kusomea mjini kule jijini Dar es Salaam pale. Anasema kwamba moto wake ambao amekuja nao ni tofauti sana. Kwa wale ambao walikuwa labda hawataki kuleta heshima au kumheshimu, inabidi sasa waanze kumheshimu moja kwa moja. Inabidi watoto wawe na heshima au kuwaheshimia watu wakubwa. Kauli hii kiupande wako unaichukuliaje?
Unajua hauwezi kumzuia mtu kuongea, mtu anaweza kaongea kisa anavyojisikia. Na mimi waga sio mwongeaji sana mitandaoni. Lakini mimi waga napenda kuongea kwenye kazi. Mwaka huu tushafanya hit song nyingi. Tushafanya Ilevo, nimefanya Benemboka na zingine na zingine. Yeye ana hit song hata moja. Kwa hiyo mfano kama ndo mwaka uishi kwa sasa hivi tuzo zije, ataenda na kazi gani? Hakuna. Kwa hiyo unajikuta ni maneno tu ya bure. Kwa hiyo mimi sipendagi sana masuala ya kujigamba alafu ambacho mtu anakifanya kionekane.
Ndio, na labda umefikiria labda kipindi ambacho ameenda shule, labda atatia labda kizingishio kusema kwamba nilikuwa bado nipo shule ndio maana sijafanya kazi yoyote ile.
Hiyo sina depend sasa, unajua hauwezi kumwingilia mtu kwenye maisha yake. Hata akitaka asome mwaka mzima ndo aanze kuja kuanza kazi ni yeye tu. Kwa hiyo kila mtu na nani yake ambayo anaweka kwenye maisha. Yeye alitaka kwenda kusoma, ni yeye tu, ni maisha yake. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna kipingamizi chochote kile kuhusu maisha yake. Kwa hiyo tumwache na maisha yake na sisi tubaki na maisha yetu ya.
Yeah, haya poa, safi sana. Toa ratiba kuhusiana na ngoma hiyo au video ambayo utakwenda kuikamilisha, labda ungetoa ratiba kwamba itakamilika siku gani ambayo utahakikisha umeshawakabidhi nani hao wana video yao.
Nafikiri ratiba siwezi nikaitoa mpaka kazi ikamilike, kwa sababu kwanza hivi hatujaanza kushuti mpaka tumalize kushuti pia tupate muda wa kuedit. Lakini nafikiri kuna kazi ambayo itatoka kabla ya hii ambayo ndio tunaanza kushuti kabla. Alafu hapo itafuatia. Yeah.
Yeah, okay, pia shukrani sana na asante sana kwa kushiriki.
Okay, asante pia.
Okay, ulikuwa na Misari Baba Oje, kijana mwenye kiu chini ya maji, na hapa ni JPS Online TV, kwa pamoja tukupashe, na behind camera ni Mark.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.